Sisi wajasiriamali tunayeuzaga mboga kama migebuka na dagaa tunaathirika, hatuna sehemu ya kuzitoa kwa sababu uvuvi umefungwa na tuna watoto ambao wako mashuleni, hatujui shule wanaenda vipi. Inafika hatua hata tuition tukiambiwa tuwalipie watoto hela hizo tunazikosa, na tunawazia wapi tukatoa hata biashara, hatuna biashara, tumekaa tu. Hata watoto kula majumbani imekuwa shida, kwa sababu kiwanda chetu tunachokitegemea ni ziwa Tanganyika, lakini tumefungua miezi 3, na itakapofika miezi 3 sasa hivi wizi umekuwa mwingi, tunakuwa tunalala kwa mashaka. Ukitembea na mkoba ni kukamatwa na unakabwa. Sababu kuu, wananchi wengi wamekosa ajira, maana ni wavuvi na wengine ni wajasiriamali. Kwa hiyo watu wa Kigoma tunapata shida sana, hususani wafanyabiashara wajasiriamali wa samaki.
Sasa hivi watu wa Kigoma tuna hali ngumu, watu wana mikopo, wamechukua mikopo ili warejeshe. Ziwa limefungwa, mikopo inarudije? Ina maana hapa ni kufungwa. Leo watu wana mikopo ile ya kausha damu, watu wote wanaifahamu. Usipolipa unanyang'anywa vitu vya ndani. Hapo je, serikali inatuangaliaje sisi wafanyabiashara?
Yaani tumekaa sokoni kama tuko gengeni, na wakati ni soko kubwa ili ilikuwa linajaa watu, unaleta ndoo mbili tatu, sanduku unauza na maliza. Lakini sasa hivi ukileta nyamnyam za shilingi 20,000 hizi haziishi. Kila mtu analia, hali ni ngumu. Na hali ngumu imekuja sababu ya kufunga ziwa. Watoto leo wanakuwa wamekaa nyumbani kulingana na 200 ya nauli kumpa mtoto aende shule, hatuna.
Hata hali ya mchicha tu ambao tulikuwa tunanunua shilingi 100 100, sasa hivi mchicha wanauza 200. Sasa hivi mboga kama unataka dagaa ni unakula dagaa za Mwanza.
Changamoto iliyopo hapa, tumeuza dagaa za Mwanza zimenishinda, haziuzikani. Hivi nauza mboga kavu, mboga kavu haziuzikani. Leo na mtoto amefaulu mwezi wa 7 anaenda form 5, sina hata 100. Kwa hiyo kwa changamoto tunayo hapa sokoni ni kubwa sana, mboga zozote zile haziuzikani hata kidogo. Kwa hiyo tunaomba Mama Samia, mama wetu mzazi, tunaomba utufikirie wakazi wa jimbo la Kigoma, tunakufa na njaa na watoto watashindwa kwenda shule. Na unajua mama, wakina mama ndio tumekuwa tegemezi sana kwenye nyumba. Tunaomba utufikirie kwa hilo.
Kitendo cha ziwa kufungwa, ziwa Tanganyika, kwetu Kigoma sisi ziwa Tanganyika imekuwa ndio kama kiwanda kikuu. Hatuna msaada wa aina yeyote tofauti na ziwa Tanganyika. Wavuvi wanaofanya huduma zao za kuvua samaki na kusambaza katika masoko, basi wale wanaokununua kwenda kununua samaki, wafanyabiashara wale huwa wanakuja kuuza katika masoko na wanapata riziki, na wanapopata zile riziki, na sisi wenye biashara za aina mbalimbali tunapata riziki kupitia kwa watu wa namna hiyo. Lakini baada ya ziwa kufungwa, kwa kweli biashara imekufa, pesa hakuna kabisa. Na mbaya zaidi, udokozi, wizi umeanza katika maeneo tunayoishi. Tayari kumeanza kuwa na kero za wizi, na ni bado muda mfupi sana, bado muda ni mfupi sana. Itakapofika mwezi, miezi miwili hadi hiyo mitatu, hakika hali itakuwa mbaya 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 sana, kiasi kwamba tungeomba serikali iliangalie hili. Hili ingelifanya pindi ambapo huu umeme wa gridi ungekuwa umeshaingia Kigoma na viwanda angalau kufunguliwa, kwamba hawa waliokuwa wakifanya shughuli zao za uvuvi baada ya kuwa wamefungiwa kule zile huduma, wangekwenda kwenye kujiajiri kwenye sehemu zingine. Lakini kitendo hiki kimeathiri sekta zote.